Yetu ya 44 imebakia siku moja tuweze kumaliza maombi yetu yale ya siku 45. Ukweli mpaka tumefika leo hapa kweli ni kwa neema ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Sio mchezo, siku 44 mfululizo sio mchezo, sio mchezo kabisa. Tulianzia 30, leo tuko 44. Maana yake tuko siku 74 leo, siku 74. Kesho tunafunga siku ya 75 ambayo itakuwa ndio siku ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Najua kabisa wengi mmeona Mungu akifungua. Binafsi yangu pia nimefunguliwa pakubwa sana. Mimi tu ambaye ndo naongoza haya maombi hapa pakubwa sana, na kabisa hata wengine mnaona kabisa pale mtumishi kuna mahali Mungu amemweka. Haleluya. Kwa hiyo ni matokeo ya hapa. Hata pia kanisa pia kuna jinsi pia Mungu ametuweka. Umeona eh? Mbona pia kuna baadhi ya watu wanatokea sehemu mbalimbali wanakuja hapa kutafuta Mungu. Ni haya maombi haya. Ni haya maombi. Wengine wametokea kule Mbeya, wengine Dar es Salaam, wengine nje ya nchi. Kama nafikiri Jumapili tutakuwa na mtu amepanda ndege ametokea wapi? Netherlands huko anakuja hapa. Kwa hiyo ni haya. Ndio maana mimi nitakushangaa sana wewe mtu hapa kama ufanikiwi, lakini mtu anapanda ndege anatokea Netherlands anakuja hapa kutafuta kufunguliwa. Sasa wewe usiwe kama watu duniani kwamba nabii hana heshima kwao. Haya. Usiwe kama watu wa duniani kwamba nabii hana heshima kwao, alafu waliomheshimu wanaenda, lakini naamini kabisa sio hapa Mungu anamtendea. Haleluya. Maana hata wote mlioingia mahali hapa nikiwaangalia na kule mwanzoni mlikuwa ni tofauti kabisa. Kabisa. Bwana asifiwe sana. Basi naomba tuendelee sasa na yale ambayo tumeanza kufundishana kuanzia siku ya juzi juzi ndio. Leo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2025. Kujenga mapato. Tunamalizia kujenga mapato. Unawezaje kujenga mapato? Nikasema hivi, nikisema mapato, akili zetu zisiwe tu ni pesa. Usifikirie kwamba mapato ni hela tu. Mapato ni kile unachokipokea. Mapato ni kile ambacho kinapatikana kwako, unapewa. Anakupa Mungu, wanakupa watu, inakupa jamii, baba yako, Yesu, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kile ambacho tunakipokea tunakiita mapato. Kuna wengine kabisa mapato yao ni uponyaji, hawahitaji fedha. Uponyaji tu, maana wanasumbuliwa na magonjwa, ni uponyaji tu wanatafuta. Mwingine sio uponyaji, anatafuta ndoa tu. Mungu amwezeshe aweze kupata mume au apate mke. Mwingine sio ndoa, anataka tu uongozi, awe mbunge na yeye, au awe rais wa nchi hii ya Tanzania, au awe waziri, au awe mkuu wa mkoa. Mwingine sio kote huko, ambacho hana tu ni heshima, familia yake haimheshimu tu, hana heshima. Kwa hiyo kila mtu tumekaa hapa, kuna kitu anakitafuta, kuna kitu anataka apate, kila mtu, hata mimi pia kuna mapato ambayo ninayatafuta kabisa kabisa, inawezekana hayafanani na ya kwako, lakini mimi kuna mapato ambayo natafuta na kabisa mimi yangu yako tu wazi, natafuta utukufu wa Mungu udhihirike kwenye utumishi wangu, hicho tu. Natafuta nguvu za Mungu tu, ninapofundisha hapa ufunguliwe, hicho tu. Nikikuombea upone, hicho tu. Nikitamka neno kwenye nchi liwe, yaani kwangu mimi ndio furaha, burudani. Yaani kama vile nikitoa unabii alafu ikawa mimi burudani kweli, yani burudani hasa. Kama juzi nimeongea kuhusu habari ya Yanga alafu imeanza kutokea burudani wakanisema haya, watu huko wanachoma jezi, wanasema umekula hela zetu umetoaje? Umeona eh? Kwangu mimi hiyo ni mapato, kwa nafurahia kwamba nafanyaje, napokea. Haleluya. Mwingine hayo hayampi shida, hayo si ya kwako tu, wewe niombee nipone basi. Mwingine wewe niombee nipate pesa. Haleluya. Sasa kupata haya mapato kuna kuyajenga, sawa eh? Kuna jinsi ya kujenga. Nikafundisha kuna jambo la kwanza, la pili mpaka la nne jana tumeishia. Leo nataka tuangalie jambo la tano na la sita. Haleluya.
Na kabisa haya mambo yapo kwenye Biblia. Kunaomba tusome Biblia sasa, tutafute jambo la tano na jambo la sita. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunasoma kitabu cha Luka sura ya 4. Huu mstari wengi mnaujua, mstari wa 18. Kwa hiyo leo siku ya leo naamini mchungaji utakuwa sasa unaona vizuri, maana umevaa miwani nyingine. Umevaa miwani nyingine. Kwa hiyo nafikiri leo utakuwa unaona vizuri. Haya, tuanze kusoma Luka sura ya 4 mstari wa 18. Soma.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho ya Bwana i juu yangu. Huu mstari mnaujua, sio mgeni kwenu. Roho ya Bwana yu juu yangu. Roho ya Yesu Kristo, roho ya Mungu yuko juu ya nani? Ya Yesu. Kazi ya hiyo roho kwa Yesu imletee mapato, ndio kazi yake tu. Kazi ya roho wa Mungu kwako akuletee mapato. Soma hapo mapato ya Yesu ni yapi? Ehe.
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Amemtia mafuta kuwahubiria masikini habari njema,
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
wafungwa. Kwa hiyo kuna masikini, kuna waliofungwa. Ehe.
na vipofu kupata kuona tena,
Na vipofu kupata kuona tena,
kuwaacha huru waliotekwa,
kuacha huru waliosetwa.
Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Tuanzie hapa, jambo la tano, tuanzie chini kwenda juu. Jambo la tano ambalo linakusaidia wewe kupata mapato ni kibali. Na kabisa hii nilifundisha ulimwengu wa vibali, nilifundisha kabisa. Jambo la tano ambalo linakupa mapato ni kibali. Uwe na kibali, uwe na kibali. Ukiwa na kibali mbele za Mungu, ukiomba lolote unapewa. Ukiwa hauna kibali mbele za Mungu, hata uombeji haiwi, hata ufungeji haiwi. Kibali inaleta mapato. Watanzania wakikubali wewe, watakupa kila kitu. Hawa Watanzania hawa unaweza kabisa wabongo kawadharau. Watanzania hamjasoma, hamjui Kiingereza, wakikukataa hamna kitu kwenye hii nchi utavuna. Ndio maana naambia watu hivi, msiwadharau watu, maana watu wana nini? Mapato yenu wanayo. Kuna mtu kabisa yeye ni dokta, ni daktari, anajua kutibu. Wewe sio dokta, ukiumwa unaenda kwake ili akutibu, ana mapato yako ya kupona. Haleluya! Kwa hiyo jambo la tano, tafuta kibali. Kuna watu kabisa huwa usiku mnalala, mnaota mnaendesha magari alafu hamna leseni, ndio hiki hapa mnaambiwa. Au kabisa unaendesha gari au pikipiki alafu mbele kuna trafiki alafu hauna leseni, unaweza kumkwepa, unamkwepa. Maanake ni nini? Unaambiwa tafuta kibali kwenye nini? Kwenye jamii yako. Tafuta kibali kwenye jamii inayokuzunguka, hauna kibali. Ukiota tu unapita njia ambayo labda ina majambazi alafu unaogopa, ujue hauna kibali, hauna kibali. Na anayetoa kibali ni Bwana. Bwana ni mamlaka, mamlaka za Mungu nakupa kibali kwamba sasa nenda kaombee watu, mchungaji kaombee watu, mtawaponya. Wewe nenda kaombee, wewe nenda kaombee. Kama juzi kuna ushuhuda wa ndugu mmoja katika wale ambao wamekuja hapa. Kuna baba mmoja ambaye alikujaga akawa amekaa pale, nakumbuka alikuja, ndio yule baba ambaye alikuja hapa na kijana wake yule. Yule baba mwanzoni nilimpa unabii, alikuwa anaumwa kiuno. Alipokuja hapa akaniambia mtumishi na moyo. Tukamwombea hapa, baadaye tukamfanyia ukombozi. Amerudi bana, ananiambia yale maumivu yameisha kabisa, yani yamepungua kwa 90%, yani kabisa. Umeona eh? Lakini sio mimi niliyoponya. Mimi nimeambiwa hivi, acha waje waombee, nitaponya mimi. Kwa hiyo nina kibali cha kuombea watu na watu kufanyaje? Kupona, watu wa nje. Na kibali hicho.
Mwingine kabisa yeye ni uchumi kabisa. Tena kabisa huyu ndugu simtaji. Bwana amemjalia kabisa katika uchumi, anaenda vizuri na kabisa akapata na mwenza. Kabisa kabisa kapata na kabisa na mwenza. Mtu wake huyo ambaye alikuwaga mtu wake aliletea shida, wakaja wakaachanaga hivyo hivyo tena kwa dharau na kufukuzwa. Ni kijana wa kiume huyo. Kwa akaendelea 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 akapata na mwenza, afu akamwambia huyo mwenza ni nani? Bosi wake. Haleluya. Haleluya. Bosi kaona haleluya. Yani kabisa mambo imenyoka, yani anashuka kitonga tu hivi. Anaelekea kule Iringa kitonga tu hivi. Haleluya. Mwanangu yule, mwanangu sana yule. Haleluya. Lakini Bwana amemtendea. Ametendaje? Nimeambiwa tu wewe ombea, mimi nitawafungua. Ombea, nitawafanyia njia. Alafu sasa wewe bosi sio Mtanzania, ni mtu mwingine. Yaani ni jamii nyingine. Unaelewa eh? Jamii nyingine, yaani sio Mwafrika, ni jamii nyingine. Sasa hebu fikiria kijana wa kiume. Kwa kina mama kidogo kuna kanafuu. Kijana wa kiume. Haleluya. Kwa hiyo Mungu amempeleka. Kwa nini? Amepata kibali, kibali. Kwa hiyo muda sio mrefu inawezekana kabisa tukamfungisha ndoa kabisa, Mungu akamsaidia. Haleluya. Kwa hiyo tafuta nini? Kibali. Sumbukia kibali. Baadhi ya mambo mengine acha tu yatokee, wewe yaangalie tu, usiyaingilie. Sababu ukiyaingilia yatakuharibia nini? Kibali. Bwana asifiwe sana. Hili ni jambo la tano. Jambo la sita nasema amenitia mafuta kuhubiria masikini. Maana yake kuna watu duniani ni masikini, na masikini hawatakaa waishi. Yaani hawatakaa waishi duniani masikini, hawaishagi. Yaani hawatakaa waishi. Ila kama wewe ni masikini, utafuta jinsi ya kutoka hapo. Kuna watu ni wafungwa, si ndio? Wapo kabisa, na hawa wafungwa hawaishi, wapo katika mwili, wapo Kisongo pale gerezani pale, si ndio? Ile gereza ile halikosi watu lile, halikosi watu. Gereza lile la kule Tanga Maweni halikosi watu, linao tu, halikosi, ila wewe usifungwe. Sawa sawa, eh? Kuna wengine kabisa sio wafungwa wa kiserikali hawa, ni wafungwa wa nini? Wa kiroho, wapo kabisa na hawaishaji, hawaishi, ila wewe rohoni usifungwe. Umeona watatu huyu, si ndio? Wanne, kuna vipofu wapo kabisa wa mwili na wa roho pia wapo. Mwingine sio kipofu wa mwili wala roho, ni kipofu wa nini? Wa akili, akili yake haioni. Mwingine sio wa akili, akili anazo, ila ni kipofu wa maisha, haoni maisha. Kwa hiyo hawa ni watu hawa, sawa sawa, ni watu. Ukiweka katika mwili, okay, hebu soma na kitabu hiki cha Mathayo 19, hebu soma mstari wa 24. Hebu soma, hebu soma Mathayo 19:24, hebu soma, soma hii Mathayo 19 mstari wa 24 hadi wa 30, lakini nafikiri hautafika huko. Soma.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano
Nawaambia tena, sikiliza, nawaambia tena, ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano
kuliko tajiri kuingia katika ufalme
kuliko tajiri kuingia katika nini?
wa Mungu.
Hapo hapo. Kwa hiyo kumbe kuna watu ni matajiri duniani, si ndio? Biblia ndo imesema kuna matajiri wapo. Umeelewa vizuri eh? Lugha rahisi sasa, katika maisha ambayo tunaishi duniani kuna nini? Matabaka. Tutake tusitake, tukubali tukatae, tuchukie tufurahi, matabaka yapo, yapo, yapo kabisa na hayawezi kuisha. Lugha nzuri, lugha mbaya, ubaguzi, Upo na hautakaa uishe, upo. Na nisikia vizuri, matabaka yapo. Kuna tabaka la watu masikini, tabaka la wafungwa, la vipofu, la matajiri, la wenye afya, yapo, yapo. Matabaka ya watu ambao wana roho za uongozi yapo, yapo. Wewe usikasirike, jiangalie uko tabaka gani, usimaindi, lugha ya mtaani, usimaindi, usikasirike. Jiangalie mimi niko tabaka lipi, alafu jinasue huko, jitoe. Usianze kuchukia watu. Unajua huyu anajisikia. Una shida wewe, una shida, jinasue. Yapo kabisa. Hata mitaa yetu hii, sawa, haifanani. Alafu kila mtaa utaona watu wa mtaa huo wana akili hii moja ambazo zinafanana. Mimi nakwambia nuru na giza havikai pamoja hata siku moja, yaani havikai pamoja hata mara moja. Wachunguza tu mtaa huku chini, huu hapa, wapo juu, angalia akili hazifanani, hazifananagi. Yaani wale wa tabaka moja mara nyingi huwa wanakaa sehemu moja, yaani automatic tu hao sehemu yao kabisa. Watu msichukie, maana ndio ukweli. Hata pia maskini angalia, wana sehemu yao. Maskini wana sehemu yao kabisa, hao sehemu yao wao wote. Hata kama alikuwa kule Mbeya mfano au kule wapi, yule kwa wenzake pa ameenda kukaa. Ndivyo ilivyo. Huwa inakuwa tu. Watu hapa msikasirike, ndio ukweli huo, haitoki hiyo, haitoki. Na Mungu ndio ameweka haya mambo, ni Mungu ndio ameweka haya hivi tu hivi. Hebu tu nikwambie, kule mbinguni ukitaka kujua tabaka mpaka mbinguni yapo, kuna kitu cha enzi. Unasikia kuna wazee 24 wako wenyewe hao, wenye uhai wanne wenyewe hao, malaika wenyewe hao. Umesikia hivyo? Kuanzia mbinguni mpaka hapa vipo kabisa, vipo. Wewe uko tabaka lipi? Usimaindi, usikasirike, jinasue, jinasue pale ulipo, alafu kubali ni kweli. Jamani, mimi hata kuna mitaa unakaa unakwazika. Okay, hebu niongee mfano mdogo tu wa kawaida, mdogo tu kawaida, wa kawaida tu, mdogo tu kawaida. Hebu nitoe mfano mdogo wa kawaida tu ambao inawezekana pia nyumbani kwenye nyumba zetu tunazo. Mfano wa chooni, chooni tu. Kuna mtu kabisa hapendi kuona kinyesi, akiingia chooni atajisaidia, ataflashi kweupe, si ndio? Mwingine kaacha pale pale na haoni shida, haoni shida. Na hapo sometime mnakaa labda nyumba ya kupangisha, mwenzako haoni tatizo, huyo ambaye kwake ni shida, hiyo nyumba atahama, atahama. Kuna wengine kuyaona hivi hawaonagi, yaani kwao haisumbui akili, haisumbui akili. Maana inawezekana maisha yake na pale inafanana fanana. Mimi nasema wewe sija Naelewa vizuri eh? Huu ni mfano mdogo sana wa chooni tu, chooni, chooni, toilet hiyo. Kwa hiyo mtu kama kabisa amepanga nyumba hivyo, wengine kule hana shida, anajisaidia haja ndogo bafuni, bafu mnaingia wote mnaoga, mtoto anajisaidia pale, anajimwagia maji, alafu anasikia raha, shuu, nakula anatoa shuu. Akamwambia kuna raha yake ya kuoga, anaoga huku anatoa haja ndogo, kuna raha yake. Tabaka. Ndio. Lakini mwingine hawezi, hawezi kabisa, mwingine kabisa hawezi hicho kitu. Maisha hayafanani. Yaani hii tu ni mfano. Mwingine anaingia bafuni, sema mambo gani haya? Hebu tu nitafute mahali pangu. Umeona eh?
Tayari ameondoka. Ndio pale wale wa kujisaidia sehemu moja wataenda sehemu moja vile vile, na watakaa sababu hamna shida, hamna tatizo. Mimi kuna siku nimeshaenda kwa mahali fulani kwa rafiki yangu, nikaingia toilet kwake. Hey! Yani ni basi tu, yani basi tu, yani nilibanwa, yani basi tu, basi tu, basi tu, lakini yeye mwenyewe haoni shida na wenzake hawaoni shida kabisa. Mimi nimeenda chuoni kufanya diploma na degree CBE pale. Ah, vijana vipi hawa? Sinki lile la mswaki lile, mtu yote anakojolea pale pale. Ndio huyu mtu maisha ya kwao ndio yako hivi hivi, yako hivi hivi, yako vile vile. Lakini wengine tunasikia shida mpaka nilihama hostel, nilihama hostel kabisa kabisa, kana kama mtaani huko, pangisha nyumba kaa mtaani huko, maana pale pamenishinda. Vitanda vina kunguni, vina wanyama, mifugo imejaa kule, na kabisa watu wao wanalala wanang'atwa, hawasikii shida. Wewe ukilala hapa mifugo inakutafuna, ulale usiku unalala chini. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo tabaka la huyo hana shida kwake, hamna tatizo. Haleluya. Natoa mfano wa kawaida ili ujue watu ujifunze kwamba maisha ni nini? Tabaka. Wako wa Tanzania ambao wameihama Tanzania kabisa, wameenda nchi nyingine kuishi. Kwa nini? Inawezekana hiyo nchi na yeye tabaka hili ameondoka TZ, ameishia TZ. Bwana asifiwe sana. Tafuta tabaka lako, maana kila tabaka lina nini? Lina mapato yake. Kila tabaka lina mambo yake. Kila tabaka lina mambo yake. Bwana asifiwe sana. Hebu niseme lugha ambayo watu mtanielewa. Okay. Mfano umesafiri alafu ukafikia labda tunaita guest house eh? Maana kuna guest house, kuna lodge, alafu na hoteli. Umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo? Eh, yani Tanzania hapa kuna guest house, alafu kuna lodge, alafu kuna hoteli. Hazifananagi. Kote watu wanalala. Alafu uliza guest wanalala kina nani? Vijana. Vijana wanaingia na kutoka. Washerati wanaingia na kutoka. Hizo guest hizo. Yaani Bongo hapa mtu sasa nafungua guest, ndio huyu anafungulia washerati vitanda. Mtu anafungua hoteli, hoteli kweli hawa, hii ni familia hii. Hapo ni mtu ana mume wake au ni baba na mke wake au na watoto, hao ni hoteli hao. Ukisikia nimefikia guest, ndio afikia guest, Bwana kutangulie. Haleluya. Mifano hii sawa sawa, sio kwamba kulala guest ni hapana, ila tu kwa Tanzania kwetu hapa watu wengi wanaokwenda magesti asilimia 80 mpaka 90 wana mambo mengine. Haleluya. Mifano natoa tu, mifano natoa tu. Yaani hii ni example tunatoa. Sio kwamba ni kweli, ni mifano tunatolea tu, mifano tu ya kawaida. Mifano tu. Au Elisha nakosea? Eh. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tafuta tabaka lako. Hata pia haya makanisa yetu haya, nasikia vizuri, pia ni hivyo hivyo tu, ni hivyo hivyo tu, hivyo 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 hivyo. Wa huduma ya Kristo utaona hapo. Kuna mtu hapa, kwa mfano mtu ambaye sio wa tabaka letu hapa, sawa eh? Kuna vitu nikiongea yeye anakasirika, yaani namsaidia, lakini nifanyaje? Wa tabaka letu anaelewa, anaelewa kwamba mtumishi hapa anafanyaje, ananitoa. Ndio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio, angalieni makanisa utaona tu kanisa fulani utaona Lina watu wa aina fulani, si ndio? Fulani lina watu fulani, hili wanaingiaga viongozi, hili wanaingiaga waheshimiwa fulani, hili wanaingia watu wa aina fulani, yaani liko hivyo. Lingine primary, twende sote. Ni hivyo kabisa kabisa, angalia, utaona kabisa. Hata pia bahati nzuri nashukuru Mungu nimekaa kanisa la KKKT. Kaangalie baadhi ya mitaa ya KKKT, kuna watu wake wanaenda pale, alafu ni wao watu kuna tabaka wako wanafanana. Mfano pale Dar kuna kanisa la KKKT liko pale maeneo ya feri pale, inaitwa Azania Front. Ile kanisa wanaingia viongozi kipindi kile, wakina Lowassa hawa, wakina nani yule Mizengo Pinda, yani ndio unakuta pale. Alafu kipindi kile palikuwa pana kanisa liko pale Magomeni, inaitwa Mviringo miaka ile, lakini elfu mbili na ngapi na 12 huko. Sasa hivi nafikiri wameboresha. Ukienda pale Mviringo, vijana wa chuo ndio sisi tuko pale, tuko pale. Maana kule Azania kweli wanafundisha, lakini wanafundisha hatuelewi, yaani hatuelewi. Maana kuna vitu wanaongea ni vya high, vya juu, vya level yao. Ni huyo nikaenda wapi? Kwenye level yangu Mviringo. Lakini hapa ambako pale Mviringo ndo wakina Hananja, yule Hananja ndo alikuwa pastor wetu pale. Sasa ukimwangalia Hananja na sisi ni mule mule, yani ndio kipindi kile kile yani pale. Sasa hivi sijui, lakini naongelea elfu mbili na ngapi na 10, 11, kuna hivyo. Hananja, kipindi kile Hananja tunamwalika aje pale kanisani, tunafurahi kweli. Alafu anayeongea kuanzia ibada ni utani tu, hamna fundisho, ni utani tu. Sisi tunafurahi, lakini njoo angalia, hakuna mtu umegain labda au umeelewa kwa sehemu yako. Haleluya. Kuna wengine na yule mzee sio kama amekosea, yeye kaitwa na Mungu aje hapo, lakini ni furaha basi tu, wacheke tu, ndio lake hilo. Ana mapato ya nini? Ya furaha tu, watu wacheke, wafurahi. Elimu tafuta sehemu nyingine, yakija hapa wewe tu ufurahi, ucheke, uende basi, punguza stress. Kwa anaanza kabisa, alikuwa akija pale anafundisha, anaongea, tunafurahi, tunacheka. Baada ya hapo, hao chuoni tabaka, mapato yako wapi? Tabaka. Wanataka pesa. Kuna watu wana pesa, ingia kwenye maisha yao, anza kuyaishi maisha yao. Tena usi act, usipretend, usijifanye, jifunze kuyaishi alafu yaishi. Na nisikia vizuri? Huwezi kuishi kama eti wewe ni kiongozi alafu unaishi kama raia. Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Kama Bwana amekuta kuwa kiongozi, ni tabaka hilo tayari hilo. Jifunze kuishi hayo maisha, uyakubali, alafu uyaishi. Ndivyo inavyokwenda. Huwezi kuwa mfalme alafu unaishi kama nini? Kama nani? Kama mtumwa. Haiwezekani. Haiwezekani. Hata mimi naongea hapa, mimi siwezi kuishi maisha ya watu kabisa. That's why watu wengi wanaona hapa mtumishi sijui ikoje, kwa hivyo siwezi kuishi maisha hayo hata. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukitaka upako, kuna maisha uyaishi kabisa. Unataka upako, kuna maisha uyaishi. Mchungaji, mtume, nabii, mwinjilisti, shemasi, unataka upako, kuna maisha yaanza kuyaishi ya maisha. Upako waja wenyewe, haya yenyewe tu yanakuja. Ishi hayo maisha. Unataka pesa nyingi, si ndio? Pesa ina maisha yake. Pesa haina kila mtu, maana pesa haina jina kwamba eti pesa hii ni ya Steven Jacob. Hapana. Ile ni fedha halali kwa nini? Kwa malipo ya kiasi fulani, si ndio?
Kwa kila mtu mwenye uhalali atashika ile hela, lakini ina maisha yake, inayo nini? Maisha yake. Ukianza kuyaishi hayo maisha, yenyewe inakufuata income, yenyewe inakufuata yenyewe tu. Jamani, sasa na mvua iwe inanyesha hapa, sawa sawa, eh? Alafu labda huko kule Mbauda au mjini kule Kilombero, sawa, mvua inyeshi. Usiombe mvua ikufuate, si ndio? Wewe ingia lile eneo, mvua yenyewe inafanya yenyewe tuna inakunyeshea tu yenyewe tu yenyewe tu, ndivyo ilivyo. Nenda mahali ambako kuna resource, kuna chanzo, kakae pale, yaani utashika tu. Kwa mfano, wanaofanya biashara, usifanye biashara sehemu ambayo hamna nini, hamna nini, watu, si ndio? Biashara ni watu. Enda mahali ambako kuna watu wengi, stendi, si ndio? Pale kufungua pale itaenda tu, yaani utauza tu, lazima. Kwa nini? Kuna watu pale, au makanisani, si ndio? Kwa mfano baada ya kuisha watu wanatoka eh? Wewe lazima tu mahali ambapo kuna kusanyiko, nenda tu, wakitoka pale, yani lazima. Sio kwamba watu wafanye biashara kanisani, sio, sina maana hiyo, ila kwenye nini, makusanyiko. Bwana asifiwe sana. Naomba leo niishie hapa, niishie hapa. Mapato, income ipo kwenye nini? Kwenye tabaka. Mapato au income iko kwenye tabaka. Wewe tafuta tabaka, tabaka ukaingia hapo. Mtumishi niombee. Sikuombei. Tafuta nini? Tabaka, kaingia hapa. Anza kuunda mahusiano na watu ambao wapo katika mafanikio ambayo unahitaji. Alafu ishi yale maisha tena, usiigize, jifunze kuyaishi, jitreni, jifunze. Mungu akikuinua unapewa maisha mengine mapya. Maisha yako ya zamani utakuwa uyaache. Hata juzi nikawa naongea na ndugu mmoja, nikawa naambia hivi, Bwana anapotaka kukuinua au kuinua familia yako, unapewa maisha mengine mapya, ujifunze kuyaishi ya maisha mapya. Usitake kuishi kizamani kama ambavyo umezoea. Yaishi maisha yale mapya, jifunze, jitahidi uyaishi. Haleluya! Naomba leo niishie hapa. Bwana asifiwe sana. Leo naomba tutasali au tutaomba. Kuna vitu Mungu amenifunulia usiku wa kuamkia leo, na tutaomba leo. Nimeona kwa uweza wa maombi, kwa prayer, nimeona kuna waovu au kuna watu wafanyao maovu, Mungu anaondolea nini? Mamlaka zao. Kwa mfano, ukaota ndoto ukaona ng'ombe au ukaona nyati au mnyama, sawa? Alafu ile mnyama akawa mtu, yaani unaomba alafu akawa mtu, maana yake Mungu ameondoa nini? Mamlaka zake, yaani ameondolea nguvu. Kwa hiyo mimi nimeona usiku wa kuamkia leo, nikaona palikuwa kuna mashindano ya watu wanakimbia hivi, lakini mbele kuna ng'ombe akaibuka. Basi nikajificha, kaambia Mungu, sasa mambo gani haya eh? Mashindano haya umeanzisha wewe, alafu ndo naanza tu, yani ndio tunaanza tu, ng'ombe anaibuka yuko mbele hapo. Sasa ni nini hii Mungu? Kaniambia ngoja uone, ngoja uone. Ghafla yule ng'ombe akawa mtu, akawa mtu tena kabisa, ni kijana mweusi hivi, ana kichwa kama cha mviringo fulani hivi, alafu sio mrefu, ni mfupi, nikamwona hivyo, ambapo nikimfananisha fananisha, okay, niache hayo, niache hayo, ila tu nikaona hivyo. Maana siku hizi watu wana mchezo, watu kaambia hebu njoo tuambie hivi ni nani huyo? Watu wana mchezo siku hizi, wako serious, watu wako serious.
Watu sasa hivi wako serious na unabii. Naambiwa hebu njoo, njoo, njoo. Hebu tuambie vizuri ni nani huyo, nani huyo? Achelewi. Kwa hiyo mimi sijui. Mimi sijui. Mimi watu ni mtu kijana wa kiume tu. Kimwili pia simjui. Kwa hiyo tusianze kuletana habari zingine hapa. Inasema ili pia isaidie. Maana haya mambo ya roho watu wengine unajua hawaelewi eh? Hawaelewi hivi vitu. Kwa hiyo ukaona akawa kijana alafu ule ng'ombe si hana tena. Sasa hivi kumbe ni wewe. Miaka yote hiyo unatusumbua, kumbe ni wewe. Umeona eh? Kumbe huyu mtu akiwa na mamlaka anakuwa na nini? Na nguvu. Hata muovu akiwa hana mamlaka, hana nguvu, utamfanya unavyotaka, si ndio? Siku akipewa tu mamlaka, mtaelewa. Jambazi akapata bunduki utapelekwa wewe. Lugha ya Tanga, kichaa kipewa rungu, mtakimbia, si ndio? Kwa hiyo nikaambiwa hivi kwamba watu waombe, tuombe kuziondoa mamlaka, sawa sawa eh? Kwa kila kitu ambacho tunahisi hiki ni kiovu, tuondoe nini mamlaka. La kwanza. La pili, nikaona watu wamefunga mipira kiunoni, mipira wanatembea hiyo lakini hawaendi, wana mipira kiunoni inawavuta nyuma kabisa. Basi nikaona eti na mimi wananifunga, kaambia mimi msihangaike, sababu mimi sio mtu wa resizo. Haya, nifungeni basi ili mrizike. Kweli wakawa wamefunga mpira pale, alafu mimi nikatulia, ila wenzangu wanahangaika tu hivyo. Lakini kiukweli ukija katika mwili ni kweli kuna kifungo kipo. Wakristo, oh, mimi hapa sijisifii, ni kweli tumefungwa, tuna kifungo. Narudia tena, wachungaji, manabii, mitume Tanzania, tuna kifungo, tuna kifungo kweli, tunacho, tumefungwa. Watumishi tumefungwa kabisa, yani kuna kauhuru hatuna, kuna uhuru fulani hivi wa kufanya injili ya kweli hatuna. Tunaanza kupitia nini? Mafumbo, mafumbo, funika funika. Ukiona hivyo tayari nani, kuna nini? Kuna kifungo kweli kipo kabisa. Kitu ni hiki hapa ni cha ukweli, alafu ongea uone ni kifungo. Unajua hicho ni kifungo eh? Ni kifungo hicho, kifungo. Kwa hiyo sikuwa mwenyewe, ila na wenzangu wana mipira wapi? Kiunoni. Ukaona kuna vijana, kuna wamama, kuna wazee, watu wazima, na hata pia ndugu yangu mmoja hivi naye pia naona naye pia amefungwa na yeye kafunga tena, yeye nikaona ana mipira miwili, simtaji hapa, ana wa kiunoni na wa kifuani. Ndugu mmoja nafikiri nyinyi mnamfahamu huyu ndugu eh? Mara nyingi nilikuwa nikimwongea sana, na mshamjua eh? Nimemuongea karibia miaka 2, nikaona na yeye tuko wote sasa. Mwenzangu yeye ndo ana wa kiuno na wa kifuani, pigwa kifuani na kiunoni, kwamba asitoke huyu asiende. Mipira meusi, watu wamefungwa. Sasa hebu tuombe leo, sawa eh? Vifungo hivi vitoke. Mimi kuhusu maisha ya kawaida, namshukuru Mungu nimeridhika kabisa kabisa, namshukuru Mungu nimeridhika, yaani nimeridhika mimi kabisa, yaani lugha ya mtaani mimi sina papara, sina lugha ya mtaani, sina wenge, sina hakuna kitu cha ulimwengu ambacho mimi kinanishtua roho, hakuna, sijui pesa, mali, sijui hakuna, sijui mahusiano, hakuna chochote, ila cha wito tu ndicho kinachonisumbua tu, hicho tu cha hatima tu ya wito wangu ule ambao hapa siusemi. Maana watu wengi mnajua mimi ni mchungaji, ni kweli ni mchungaji, lakini ni mchungaji mwenye wito fulani, ni nabii mwenye wito fulani. Sisemi hapa, maana pia ni kifungo, sisemi hapa. Hicho ndio ambacho kila siku kinaniumiza akili, hicho tu, wala sio kuombea watu, maana watu naombea na wanapona, wala sio hicho kingine tu ambacho Mungu alinisemesha miaka ya 2013 14 huko, hicho tu Ndio kinanisumbua. Kinahusu haya. Maana kifungo pia. Haleluya. Kwa basi hebu tuombe kwa kumaanisha sasa kila mtu apate nini? Mapato yake. Sawa sawa eh? Basi naomba usimame. Haleluya. Haleluya. Funga macho yako vizuri. Sema, kila mipira niliyofungwa katika kifua, katika kiuno, katika miguu, katika mikono, katika ufahamu, katika roho, katika kichwa. Sema kila kifungo aina ya mpira niliyofungwa kwamba nisonge mbele alafu nirudi nyuma. Sema hicho kifungo siku ya leo nakikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi ni mtu huru kwa jina la Yesu. Wewe kifungo uliyenifunga na wewe ulionifunga, sema siku ya leo ninakuondoa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, mamlaka ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kifungo katika, kifungo ondoka, kifungo ondoka kwa jina la Yesu. Anza kuomba, kata kifungo, anza kuomba na kata kifungo cha mpira, kifungo aina ya mpira walichonifunga, walichofunga kanisa, walichofunga watu, walichofunga familia, walichofunga kwenye ndoa, katika jina la Yesu Kristo. Kifungo cha mateso, kifungo cha huzuni, kifungo cha mahangaiko, kifungo cha aina yoyote ambacho watu wamefungwa na kuzimu, hicho kifungo leo kiachilie. Endelea kuomba, omba, omba, omba. Kikatike, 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 kikatike. Kifungo katika, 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 katika. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ndio. Katika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kifungo katika, katika uchumi, katika mpira, kifungo cha mpira katika uchumi, katika ndoa, kwenye familia, kwenye wito, kwenye hatima, katika, katika, katika. Hebu kata, maanisha kata, kata, kata. Huyo anayefunga watu, Bwana ashughulike naye, Bwana ashughulike naye, Bwana ashughulike naye, ashughulike naye, ashughulike naye kwa jina la Yesu. Katika, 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 katika. Ndio, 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 ndio. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kata kifungo kikatike, kikatike, kikatike kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila mamlaka ya kuzimu iliyo juu ya mtu kuanzia sasa, hiyo mamlaka naiondoa kwa damu ya Yesu. Mamlaka ya uovu kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, katika nchi yangu, hiyo mamlaka siku ya leo naikata, naiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ewe uliye mtu, na kuvua hizo mamlaka kwa damu ya Yesu. Ewe uliye mtu, mtu wa kiume, mtu wa kike, uliye mzee, uliye kijana, kuanzia sasa na kuvua hizo mamlaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu vua, vua, mvue, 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 na kuvua hizo mamlaka zako, naziondoa, naziondoa, naziondoa mamlaka ya kuzimu, naiondoa, naiondoa, naiondoa kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, katika ndoa, juu ya kanisa, juu ya nchi. Hiyo mamlaka ya kuzimu naivunja, vunja vipande vipande, ivunjike sasa katika jina la Yesu Kristo. Mamlaka ya kuzimu vunjika, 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 vunjika katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, navunja, navunja, navunja hiyo mamlaka, naivunja, naivunja, ivunjike, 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 rakamashantarabasika, kwa jina la Yesu Kristo. Mamlaka ya kuzimu juu ya Tanzania, vunjika, vunjika, vunjika. Mamlaka ya uovu, vunjika, vunjika, anguka, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mamlaka ya kuzimu juu ya familia, juu ya kanisa, juu ya afya yako, juu ya uchumi wako, vunjika, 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 vunjika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Sema ninaondoa roho ya utoro kwenye maisha yangu kuanzia sasa, navunja hiyo roho kwa damu ya Yesu. Roho ya utoro katika nchi yangu, katika kanisa, kwenye maisha yangu, katika uchumi, roho ya utoro kuanzia sasa naikataa kwa damu ya Yesu. Roho ya Kaini, sema niachie, sema niachie kwa damu ya Yesu. Anza kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kataa roho ya Kaini, kataa roho ya Kaini, kataa roho ya Kaini kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya Kaini, roho ya Kaini ya mtu asiyekuwa na makao, kwa damu ya Yesu Kristo naikataa, naikataa hiyo roho, naikataa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Familia yangu, kanisa hili, nchi yangu haitakuwa na utoro kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Sema, ee Bwana, ninaomba kibali chako. Sema, nipe kibali katika uchumi, katika afya, nipe kibali katika kanisa, katika ufalme wako, nipe kibali, nipe kibali katika nchi hii ya Tanzania, katika Afrika, nipe kibali, nipe kibali cha kufanya kazi yako, nipe kibali cha kutimiza wito wangu ulionipa wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba kibali, omba kibali, omba kibali. Bwana, naomba leo, Bwana nipe kibali, nipe kibali Bwana Yesu, nipe kibali Yesu, nipe kibali, nipe kibali, nipe kibali katika nchi ya Tanzania, katika Afrika, nipe kibali, nipe kibali cha kukuinua wewe, nipe kibali ee Bwana cha kufanya kazi yako, nipe kibali cha uchumi, nipe kibali cha afya, nipe kibali cha kanisa, nipe kibali, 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 ili ee Bwana nipate ile mapato ambayo wewe umekusudia ya utukufu wako. Yema kasantoriana basika masha kantoriana basika, nipe kibali. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana akupe kibali. Bwana nipe kibali, tupe kibali Bwana Yesu, watu wa audio, watu wa video, watu wa YouTube. Bwana tupe kibali, tupe kibali chako mfalme wa amani, katika damu ya Yesu Kristo. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba uniinue kwenye tabaka lingine la utukufu wako. Ee Bwana Yesu, ninaomba uniinue kwenye tabaka lingine la maisha, la upendeleo, la ukombozi, la imani yangu, la roho yangu. Ee Bwana, nipe tabaka lingine. Sema niunganishe na tabaka lingine na watu wa tabaka lingine la ufalme wako. Sema nakataa sasa tabaka la kuzimu, nalikataa leo. Tabaka la umasikini, la mateso, la magonjwa, nalikataa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Masha kantorianda rabasika yema kantorianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana nipe tabaka lingine, Bwana niweke sasa kwenye tabaka lingine la utukufu wako. Bwana niinue sasa kwenye tabaka lingine
Liinue e Bwana Yesu mtumishi wako, liinue e Bwana kanisa lako la Huduma ya Kristo hapa Arusha na mikoani na kule kwenye audio. Baba, tupe tabaka lingine. Baba, tupe sasa tabaka lingine. Yekasatu yandrabasika. Omba, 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 omba. Bwana akuinue kwa tabaka lingine. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, omba, omba. Osakamantarabasika. Ye masanturiana basika. Bwana akuinue sasa, akupe tabaka lingine. Bwana akuinue leo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tupe sasa tabaka lingine, tabaka lingine la mbinguni, wala sio la kuzimu, wala sio la ibilisi, la amani yako, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen. Na funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante Bwana Yesu kwa ajili ya watu wa hapa Arusha. Sante Yesu kwa ajili ya watu wa video na watu wote wa audio. Bwana ukatubariki, Bwana ukatuinue katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Kila mmoja Bwana Yesu ukamuinue sawasawa na mapenzi yako na kwa nafasi yake, katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Baba, pia naomba kwa ajili ya usiku huu wa leo, Bwana ukaseme nasi yale ambayo hatuyajui, Bwana ukatujulishe. Malaika anayekumbusha atukumbushe asubuhi, atukumbushe usiku na mchana, tukayakumbuke yote, ili ee Bwana tukuinue wewe, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen. Basi Bwana abariki sana. Tumefika mwisho wa ibada yetu, naona kabisa muda umesogea. Sasa hivi ni saa 2 na robo. Kwa hiyo kama kabisa ulijiandaa kwa sadaka, usitoke hivi hivi, pita hapa mbele, achilia sadaka yako, alafu uende nyumbani. Kwa sababu ya muda, nafikiri mengine.